Wapenzi watazamaji wa Jimbo Kuu Arusha Online TV na wasikilizaji wa Uinjilishaji FM, kama tunavyojua katika jimbo letu kuu la Arusha zipo idara mbalimbali, na leo tumeweza kutembelea katika idara ya vijana ngazi ya jimbo, napo tumeweza kukutana na sister ambaye ni mkuu wa idara hii, na hapa anaelezea jinsi ambavyo aliweza kukabidhiwa idara hii na ni lini alikabidhiwa na ni mambo mangapi ambayo wanatarajia kuyafanya na yale waliokwisha kuyafanya wao kama idara ya vijana ngazi ya jimbo. Basi tumsikilize.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Sister Priscilla Ndegwa. Mimi ni mtawa wa masista wa Maria Immaculata, natokea Kenya. Niliingia Arusha mwaka wa 2017. Mimi tena ni mlezi wa vijana hapa Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Vijana kwa ngazi ya taifa huwa tunawaita viwawa, yani vijana wa Katoliki. Katika jimbo letu huwa tunawaita viwanjika, manake vijana wa Katoliki wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Nimefanya hii kazi na vijana tangu huo mwaka, na hii kazi nilipokea kutoka kwa mtawa Sister Immaculata. Tumekuwa na makongamano, tumekuwa na vikao, tumekuwa hata na semina. Tulikuwa tumefanya kitu tunaita pastoral team ambayo ilikuwa inawahusu uongozi wa jimbo, uongozi wa dekania husika, na hii ilituwezesha kuweza kuwafikia vijana maparokiani. Na kwa vile siwezi nikawapata vijana katikati ya wiki, mimi nilikuwa na tembelea hawa vijana hata mashuleni, kwani hiyo ofisi yetu ina vikundi vitatu. Tuko na kikundi cha kwanza ambao ndio hicho nimekiita Viwanjika, ambao ni vijana wa Katoliki Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Tuko na TMCS ambao nao hawa ni vijana ambao wako chuoni. Tuko na TYCS ni vijana ambao wako shuleni za sekondari. Hizo vikundi vitatu huwa wanapata huduma kwenye hii ofisi, na tunajaribu kulingana na vile Mungu anatuwezesha kuweza kufikia hivyo vikundi vitatu. Na kwa hivyo mimi hapa katikati ya wiki huwa najaribu kufikia hawa ambao wako shuleni, nao Jumapili huwa tunajaribu kufikia wenye wako maparokiani. Na mpaka sasa ninaweza nikasema vijana wetu wako vizuri. Na kama nilivyoambiwa hapo wakati niliingia, Viwajika ilianzishwa mwaka wa 2000. Nikidhania Askofu Mkuu Lebulu alitazama vijana wetu na akaangalia venye walikuwa wanaishi, kwani kama tujuavyo vijana ni watu ambao wana changamoto nyingi, wanakosa ajira, na kwa hii maana ya kukosa ajira, wengi sana wanajiingiza kwenye maisha hayafai. Kuna wao wako na ndoa za mapema, kuna wao wanatumia mihadalati. Hao ndio wanatazamwa na ulimwengu na wanaingizwa kwenye Illuminati. Na kwa moyo wa ubaba, baba aliangalia venye anaweza akakusanya hawa vijana, na ndio manake wakaanza VIWAWA. Na tangu kuanzishwa kwa VIWAWA, niseme ndoa za mapema ziliweza kupungua na hata utumiaji wa mihadalati, kwani vijana walielimishwa madhara ya kutumia mihadalati, walielimishwa pia madhara ya ndoa za mapema. Na kwa hivyo ninaweza nikasema tangu kuanzishwa kwa vijana mpaka sasa tumekuwa vizuri, kwani vijana wetu wanakuwa wengi kanisani, wamekuwa kiimani. Kama ni hiyo maisha ya ushuria sio sana kama iliyokuwa hapo awali. Na vijana wengi wa muda ule hawakuwa wanaenda hata kanisani, lakini sasa wamekuwa kiimani, wanaona umuhimu hata wa kwenda kanisani. Na kwa hivyo ninasema mpaka sasa tunaweza tukamshukuru Mungu. Na kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mimi ni mzaliwa wa Kenya, na kwa hivyo hata pale Kenya tuna VIWAWA.
Ama tuna vijana. Na nikilinganisha na hapa kweli kule Kenya tuna walezi ngazi ya taifa na ngazi ya jimbo, lakini hapa naona kila ngazi ina walezi, na kwa hivyo vijana wa hapa kweli wanalelewa vizuri sana na hawana sababu yoyote ni kwa nini wasihudhurie jumuiya dogo dogo, ni kwa nini waishi maisha ya usuria, kwani mabamba katika hii jimbo na Tanzania kweli wanajituma vilivyo ili kuweza kuwalea vijana. Na kwa vile niko na yeye aliyekuwa nyakati zile VIWAWA ikianzishwa, naomba nimkaribishe ili na yeye aweze kutuambia mashashe ni kwa nini tena ilianzishwa, walikuwa wagapi, na mpaka sasa anaweza akatuelezea labda imefika wagapi, hata kama ni mstaafu. Vile vile yeye ni mshauri wetu, tulisikia hatuwezi tukamwashiria, kwani aliweza kutupa uongozi mzuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya kumsikiliza sister ambaye ni mkuu wa idara hii ya vijana kwa ngazi ya jimbo, basi twende tuungane na mwenyekiti mstaafu ambaye aliweza kufanya utume katika idara hii kwa muda mrefu. Atakuwa na mengi ya kutueleza, kwa hiyo ni ukaribishe tuweze kumsikiliza.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Frateri Benedikti. Mimi ni mwenyekiti mstaafu wa vijana wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha ambao wanajulikana kama Viwajika, maana yake ni vijana wa Katoliki Jimbo Kuu Arusha. Na utume huu wa vijana kwa jimbo la Arusha umeanza tangia mwaka 2020, mwaka 2000 wakati wa maadhimisho ya miaka 2000 ya kanisa duniani. Kwa hiyo utume huu ndipo ulipoanzishwa rasmi hapa Jimbo Kuu Arusha, na tangia kipindi hicho vijana wamekuwa wakipewa semina mbalimbali maparokiani, kwa ngazi ya dekania na hali kadhalika ngazi ya jimbo. Mpaka sasa parokia zote za Jimbo Kuu Katoliki la Arusha zina utume huu wa vijana. Na tunamshukuru sana Baba Askofu Mkuu mstaafu Josephat Lebulu kwa kuanzisha umoja huu na akatuteulia walezi wa jimbo ambao walituongoza vema katika kutuelekeza ni namna gani vijana basi tuweze kupeana semina, makongamano ambayo yanalenga kuwaelimisha vijana kuhusu imani yao, kuijua imani yao vizuri. Kwa hiyo kwa kuijua imani vizuri, kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, anaweza kuishi pia maisha ya kawaida katika hali ambayo anaishi vijana vizuri na wenzake. Katika makongamano na semina ambazo vijana huwa tunapewa, hatufundishwi tu yale yanayohusu kiroho, bali wakati mwingine tunapewa semina za kiuchumi, semina za kiafya, kwa sababu binadamu ni mwili na roho. Hivyo tunapata semina mbalimbali za kiroho, semina za kiuchumi, semina za kiafya na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa ukweli tunamshukuru sana Baba Askofu Mkuu mstaafu ambaye alianzisha umoja huu na akatupenda sisi vijana, akatupatia walezi na hali kadhalika. Pia Baba Askofu Mkuu wa sasa, Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, naye amekuwa na moyo huo huo wa kuwapenda vijana. Kwani katika moyo huo wa kuwapenda vijana, yeye mwenyewe ameamua kututeulia walezi wa vijana ngazi ya dekania. Kwa hiyo kwa sasa kila dekania ina mlezi wake na kila parokia ina mlezi wake, tukiunganishwa basi na hawa walezi ambao tunao walezi wa jimbo. Kwa hiyo tunawashukuru sana tunapoadhimisha jubilei hii ya miaka 60. Kiukweli vijana wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha hatukuachwa, tumenufaika kwa mengi, na kwa kweli vijana wana kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba mababa wa kanisa katika ngazi mbalimbali kwa jimbo letu wamekuwa nao, tumekuwa na support. Kama nilivyosema, vijana tumekuwa tukipata semina mbalimbali, kwani lengo kubwa la utume huu wa vijana ni kumsawisha, kuhakikisha kwamba kijana anafahamu, anajitambua vizuri, na mwisho wa siku yeye mwenyewe aweze kujisaidia kanisa kwa kushiriki katika kazi za kanisa kuhusu maendeleo ya kiroho, kimwili, kiakili na kijamii.
Pia vijana waweze nao pia kuwa barua kwa wengine. Wanaweza kuwa barua kwa wengine kwa njia ya matendo yao, kwa njia ya maneno yao na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kwa semina mbalimbali ambazo zinafanyika kwa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha zimelenga mambo hayo yote kuhakikisha kwamba vijana ambao ni kanisa la leo, sio la kesho kama wengine wanavyosema, bali ni kanisa la leo, waweze kujitambua. Basi wakishajitambua wajue ni wanawajibika vipi kwa kanisa na wanawajibika vipi kwa taifa lao. Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka hii 60 ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba kama vijana tumepata mambo mengi sana, tumepata kujua mambo mengi sana. Vijana wengi wamenufaika, wameaminika sasa baada ya kupata semina za kiroho, kujitambua na hatimaye kujua wanafanya nini. Wameaminika na watu mbalimbali, wanapata ajira, pamoja na kwamba bado kuna changamoto za ajira, lakini angalau wale ambao wamepitia utume huu wa vijana tunaona wanafanya vizuri. Kwa wale ambao wamefanikiwa kupata ajira na tukaweza kuwafuatilia, tunaona kweli ni watu ambao wanastahili kufanya hizo kazi kutokana na kwamba wanafanya wakijua kwamba wanapaswa kufanya nini, wakiwa wameshaimarika vizuri. Kuna njia mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata semi na wanapata elimu, kama nilivyosema, makongamano, semina za kiparokia, semina za kikanda, semina za kijimbo, makongamano ya kijimbo, makongamano ya kikanda pia yanaandaliwa kwa ajili hiyo. Na wakati mwingine tumekuwa tukifanya michezo mbalimbali kwa ajili ya kukusanya vijana, na tumeona vijana wakipenda michezo kweli kweli. Kwa upande wa vijana wa kiume tunakuwa na mpira wa miguu, yani football, na kwa upande wa vijana wa kike tunakuwa na mpira wa pete, yani netball. Na tumekuwa na vijana wengi kweli wakishiriki kwenye michezo kama hiyo, na tumeona kwamba inaweka pamoja, wanafurahi, na basi maisha yanaendelea kama vijana kwenye kanisa, wanajisikia kanisa kwamba linawajali pale ambapo linawapa nafasi hizo za kushiriki kwenye michezo kama hiyo na kuwasapoti hapa na pale. Na bado mpaka sasa hivi tunazidi kutoa mwaliko kwa vijana wote kuendelea kushiriki utume huu wa vijana, kwani tunaalika vijana kuanzia miaka 14 hadi 35. Tunazidi kuendelea kuwaalika na tunatumia njia mbalimbali kupitia parokiani kwetu, tunatoa matangazo mbalimbali. Kuna wakati pia tunatumia jumuiya ndogo ndogo kwa ajili ya kushirikisha au kuhamasisha vijana kushiriki utume huu wa vijana hapa jimboni, na njia mbalimbali zinatumika na tunaona mafanikio kwa kweli. Kwa mpaka sasa tulianza kidogo kidogo, lakini hadi sasa vijana ni wengi kila parokia, dekania na jimbo kwa ujumla. Ukiitisha semina, makongamano, ni vijana wengi ambao wanashiriki na wanapata semina nyingi ambazo zinawasaidia kama nilivyosema, kiroho, kiuchumi na hata kiafya. Na tunapoadhimisha jubilei hii ya miaka 60 ambayo kauli mbiu yake ni imani na umoja vitawale, tumeona kweli umoja ambao vijana wanaoonyesha tunapokuwa na matukio hayo ya kijimbo, ya kiparokia na hata ya kikanda. Tumeona huo umoja na imani imezidi kufundishwa kweli, na tunaona kwamba vijana wana imani sasa hivi tofauti na hapo kabla ambapo nakuta vijana wengi walikuwa wanatangatanga huko na kule, lakini kwa sasa hivi tunaona imani hiyo imeshika kasi, tunaona matunda yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo.
Baada ya kumsikiliza mwenyekiti mstaafu wa ngazi hii ya jimbo, basi twende tuungane naye mwenyekiti, atatueleza ni kwa sababu gani ametangulia kuongea mwenyekiti mstaafu na yale mengine yote ambayo atatamani kutueleza kama mwenyekiti wa idara hii ya ngazi ya vijana kwa ngazi ya jimbo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Mbele yenu ni mwenyekiti wa VIWAJIKA Jimbo Kuu Katoliki Arusha, na jina langu ni Anthony Patrick, na niko hapa kusema machache. Jambo la kwanza kabisa, najua mtashangaa kwa nini aliyetoka kuongea ni mstaafu na hatujaongea sisi kama viongozi ambao tuko madarakani kwanza. Jibu ni rahisi. Sisi kama uongozi mpya, viongozi wapya ama uongozi mpya, tulikuja na mikakati. Mara baada ya kuchaguliwa tuliona hatuhitaji kuanza kila mara upya. Sisi tukitoka wanaokuja waanze upya, waliotoka wamemaliza hivyo, yani tunaenda hovyo hovyo. Hapana. Tulisema tutafanya kazi na wastaafu.
Maana hapa hakuna mshindani au mshindi. Mshindi ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo baada ya kulitambua hilo, tumeona ya kwamba ni vyema kufanya kazi na wastaafu na watu wote wenye mapenzi mema ambao watatushauri vizuri ili kuliongoza taifa la Mungu kufika sehemu sahihi. Kumbe sisi ni watumishi tu kwa wale vijana ambao tuko mbele yao ama tumewatangulia kusema kwa niaba yao, lakini sio kwamba ni wakubwa kiasi cha kuwadharau wengine au kuwabeza au kutweza utu wa wale viongozi ambao walimaliza muda wao. Kwa hivyo tangu tumeingia madarakani, kwanza tumekuwa tukitambua na kuheshimu sana viongozi wastaafu, kuanzia ndugu Frateni pamoja na uongozi wa Deo Rwemamu akiwa kama mwenyekiti pamoja na Musa Kajanja kama katibu. Wamefanya mambo makubwa makubwa kwa jimbo letu. Kwa hivyo kwa kuheshimu hayo tumewaweka na tumewaomba kuwa sehemu ya kutushauri, tunafanya nao kazi. Wao wanaposema neno ni kama la kwetu, kwa sababu tunakuwa tunajadili na kushauriana kwa pamoja. Kwa hivyo ndio maana umeona ameongea mstaafu. Hii ni kuonyesha kwamba kauli ya Jubilei tunaienzi kwa matendo na kwa maneno, kwa maana ya imani na umoja vitawale. Umoja kati yetu viongozi unaendelea na sio kitu cha kukwama, ni kitu cha endelevu, lakini tunafanya kazi ya Mungu ambayo ni sehemu ya imani. Kwa hiyo kauli ya Jubilei kwetu vijana ina maana kubwa kwa maneno na kwa matendo. Basi nijikite kwenye sehemu tu ndogo ya mambo makubwa ambayo tumetamani kuyafanya kama uongozi mpya. La kwanza kabisa, tukitambua habari ya kutakatifuza malimwengu, walau katika kuangalia yale malengo yetu kama viwawa ama kama viwajika. Katika kutakatifuza malimwengu, tulikaa na baba mlezi tukamletea shauri la kuwa na kongamano, la kuwa na semina, mafungo, lakini kikubwa zaidi misa zetu kubwa za kijimbo ambazo mara zote huwa zinaadhimishwa na Baba Askofu Mkuu Isaac Amani. Yote hii ni katika kujenga imani yetu kama vijana kwetu sote, lakini kwa kila mmoja mmoja, ambapo Mungu atasema na kila mmoja kwa wakati wake. Ndio maana tumejikita kusema na baba yetu mlezi Father Chrysanthus Senga, ili kutusaidia kuyapeleka mawazo yetu kwa Baba Askofu Mkuu kwamba tunahitaji vijana wapate mafungo, tunahitaji vijana wawe na makongamano, tunahitaji misa za pamoja za vijana. Yote hayo ni katika kuboresha imani zetu, kupata mafunzo ya kidini, kiuchumi, lakini hata mambo yanayoendelea duniani kama afya ya akili na afya ya mwili kwa ujumla wake. Tumekuwa na kongamano juma lililopita ambalo limekuwa na afya kwa kanisa. Limekuwa na afya kwa maana ya tumeweza kupata vijana zaidi ya 300 ambao wameshiriki kongamano hilo, lakini kwa mambo walioondoka nayo ni makubwa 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 sana. Na sisi lengo letu alikuwa hatuhitaji kuwa na vijana zaidi ya 10,000, tunahitaji hawa wachache ambao ulikuwa ni wakati sahihi wa Mungu kusema nao. Pengine kupitia wao kuna watu wengine watakwenda kubadilika. Lakini hapa mbele yetu tuna misa kubwa kabisa ya Kristo Mfalme. Hii misa sio tu kwa ajili ya vijana kwenda kushiriki na kuishia hapo, hapana. Ni misa ambayo imejikita katika malengo makubwa mawili au matatu. Kwanza kabisa ni kushiriki hiyo misa, lakini wako vijana wenzetu ambao walikuwa wanaishi Suria na wengine kwa changamoto mbalimbali za kifedha kama wao wanavyoamini kwa upande wao walishindwa kufunga ndoa. Kwa hiyo kupitia misa hiyo wameichukua kama fursa, kwa hivyo watafunga ndoa katika misa hiyo. Kwa hiyo tutapata ndoa mpya, na ikiwa ni tunda la viwawa au maviwajika, ni kijana mwenzetu, vijana wenzetu wanafunga ndoa, wanaoa na kuolewa. Kwa maana ya wakike wanaolewa, wa kiume wanaoa, na wengi wao wanaoa viwajika wenzao. Kwa hivyo tuko pale kwa ajili ya kulisimamia hilo pia likamilike.
Hatuna uwezo mkubwa kiasi hicho, lakini tunaamini katika nguvu ya vijana. Sisi vijana ambao ni taifa kubwa na ni nguvu kazi ya kanisa ya leo, tunaamini kabisa ili kesho iwe nzuri, kesho ya watoto wetu na kesho ambao sisi tutakuwa wazee, tusije tukatangatanga, tunabidi tuijenge leo kwa nguvu zetu zote. Kwa hivyo tumejikita katika kujenga na sio kushindana. Mama Kanisa anatufundisha habari ya upendo. Kwa hiyo sisi tunajikita katika upendo ili kujenga kanisa imara la kesho, lakini kusimamia yale machache tu. Sisi sio watu kama mamwamba fulani au kujionyesha, hapana. Tunafanya utume kwa sababu sisi ni watumishi wadogo tu tusio na faida, lakini tunafanya yale ambayo yanastahili mbele za Mungu. Tunatamani vijana wenzetu wafikie malengo yao kama hawa ambao wanahitaji kufunga ndoa, lakini kwa hao ambao wanataka kubatizwa, kupata sakramenti takatifu pamoja na kipaimara, tuwasaidie kwa namna hiyo kuliko wakae mtaani wakitangatanga wakifikiri kwamba hawana tumaini, wakati kanisa letu linatupenda, mababa wanatupenda, askofu wetu mkuu Isaac Amani anatupenda na amewekeza nguvu kubwa sana kwa vijana, na sisi kama vijana ambao ni nguvu kazi tunaahidi kuendelea kuchapa kazi na kulitumikia kanisa kama inavyotakiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwa Mungu, lakini kwa walezi wote, sista wetu mlezi, baba yetu mlezi, kwa malezi na upendo wao kwetu vijana. Kwa niaba ya vijana Jimbo Kuu Katoliki la Arusha tunawashukuru, lakini pia tunatamani wafikishe shukrani zetu kwa Baba Askofu kwa mambo yote ambayo anatusaidia na amekuwa Bennett na sisi bega kwa bega kutushika mkono. Tunawashukuru sana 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 kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini sambamba na yeye tunawashukuru hata waumini. Waumini walei wamekuwa sehemu ya mchango wa sisi kufika hapa. Hakika tunawashukuru na naamini wanalipenda kanisa, ndio maana wameamua kutusaidia vijana na kutushika mkono. Wanaamini katika kanisa la kesho. Bila vijana hakutakuwa na kanisa imara. Asante.
Baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa vijana ngazi ya jimbo, basi twende tumsikilize pia katibu ambaye anaeleza juu ya jubilei na yale mengine yote ambayo atatamani kutueleza. Karibu tumsikilize.
Kwa majina naitwa James Maziku, ni katibu mkuu VIWAJIKA Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Niko mbele yenu kuwaelezea au kufafanua baadhi ya mambo kidogo yanayohusu Jubilei ya Arusha. Katika Jubilei hii ya Arusha tunatembea na kauli mbiu isemayo Jubilei ya Arusha, imani na umoja vitawale. Katika kauli mbiu hii kama vijana tumeiishi na kuitenda kwa namna moja au nyingine. Tukianzia kwa namna ya umoja, tulianza kwa njia ya michezo kwa kuwakutanisha vijana kutoka dekania zote za Jimbo Kuu Katoliki Arusha, ambazo ni jumla ya dekania 8, na kila dekania iliweza kuandaa michezo ili kuwakutanisha vijana, na kweli tuliona umoja na tuliona mwamko mkubwa wa vijana katika michezo. Vijana walijitokeza kwenye michezo hiyo ambayo ilikuwa ni michezo iliyohusisha mpira wa miguu, mpira wa pete na mpira wa wavu. Na katika michezo hiyo walipatikana washindi mbalimbali kutoka parokia za dekania husika. Na kuishia baada ya michezo, tulienda mbele zaidi kwenye swala la imani. Tukaandaa kongamano la vijana ambalo liliweza kufanyika kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Na baada ya hapo tuna program nyingine ambayo tunaendelea kwa ajili ya imani katika kipindi hichi cha Jubilei ya miaka 60 ya Jimbo Kuu Katoliki Arusha, kwa kuwaleta vijana karibu, wale vijana ambao wanaishi suria au wanatamani kufunga ndoa na hawawezi kufanya hivyo. Tumeandaa program nzuri waweze kushiriki katika misa ya Kristo.
Mfalme waweze kufunga ndoa na waweze kusherekea na kuadhimisha ndoa takatifu katika misa hiyo. Kwa hiyo naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanikisha kufanya haya machache na kumuomba zaidi aendelee kutujalia kuwafanikisha tunayoyapanga kwa mbeleni kwa mwaka 2024 na kuendelea. Namshukuru walezi wetu wote ambao tunatembea nao katika utume huu wa vijana. Tunamshukuru Baba Askofu Mkuu na Baba Askofu Mkuu Msaidizi katika shughuli zote wanazotusaidia katika vijana. Tunamshukuru Mungu na kusema asante, nikisema imani na umoja uvitawale. Hiyo ndo kauli mbiu yetu ya jubilei ya miaka 60 ya jimbo letu. Asanteni sana, karibuni Arusha.
Niliyekuletea makala hii kutoka katika idara ya vijana ngazi ya jimbo.
Siku ya leo jimboni mwetu, sasa ni miaka 60. Ni shangwe kubwa siku ya leo jimboni mwetu, sasa ni miaka.